Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kutujalia sote kukutana katika bunge hili la bajeti na kutimiza wajibu wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nitumie nafasi hii tena kumpongeza Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kauli ambazo wamekuwa wakitoa zaidi ya mara moja mara mbili juu ya namna ambavyo watendaji wa serikali na serikali nzima inatakiwa kuact na kubehave katika swala zima la uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitaongelea mambo mawili. La kwanza nitaongelea swala la investment, lakini swala la pili nitakaloliongelea ni swala la kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, ukitazama takwimu za World Bank, the Economic Update number 11 iliyotolewa mwaka huu inaonyesha kwamba idadi ya Watanzania walioongezeka katika umaskini toka mwaka 2012 mpaka leo ni Watanzania milioni 2. Watanzania milioni 2 wameongezeka kwenda kwenye umaskini. Kwa nini? Nitaeleza baadaye. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia asilimia 60 ya population ya nchi yetu ipo au mpaka 70 ipo katika sekta ya kilimo. Mipango yetu yote tunayofanya kama nchi na financing programs zetu zote tunazozifanya kama nchi ni lazima ziangalie ni namna gani zina improve productivity na kuhakikisha kunakuwa kuna masoko ya uhakika ya wakulima ili tuweze kuondoa watu wetu katika umaskini. Mheshimiwa Naibu Spika, ukitazama financing ya sekta ya kilimo kwa miaka mitatu mfululizo, tunachowekeza katika sekta ya kilimo, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kinazidi kupungua kila mwaka. Tunachowekeza na kile tunachokidisburse against budget yetu ya maendeleo haviwiani. Sekta yetu ya kilimo inachangia asilimia 29 ya GDP ya taifa letu, lakini inatengewa less than 5% ya development budget. Wakati huo huo population yetu inaongezeka kwa wastani wa asilimia 3. Hili ni tatizo, ni lazima watu wataendelea kuongezeka kwenye umaskini. Nini ushauri wangu katika hili? Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna njia tunayoweza kuondoa watu kutoka katika umaskini kama hatutofanya mambo matatu yafuatayo. La kwanza ni lazima tuanzishe price stabilization fund kwenye soko, kwenye eneo la kilimo, ili wakulima wanapokutana na mtikisiko wowote wa soko la dunia ama unpredictability kwenye bei za dunia, tuna njia ya kuwaokoa. Na kunapotokea hili tatizo, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninazo takwimu za toka mwaka 2014 mpaka 2017. Zao la pamba mwaka 2010 na msimu wa 2013 kwenda 14 lilishuka kwa asilimia 30 production. 2015 lilishuka kwa asilimia 17. 2016 lilishuka kwa asilimia 16. 2017 lilishuka kwa asilimia 18. Mwaka huu limegrow kwa initiative iliyofanywa na serikali. Zao la korosho, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kutoka mwaka 2014 lilikuwa lina negative trend, lakini 2017 18 zao hili limegrow kwa sababu tuliwekeza. Sasa ushauri wangu kama nchi ni lazima tuanzishe price stabilization fund kwa ajili ya mazao ya kilimo. Mbili, ni lazima tuanzishe mfuko wa kusubsidize inputs kwa sababu mazao tunayoyazalisha kwa ajili ya kwenda kwenye export, sisi hatuna uwezo wa kucontrol bei nje, tuna uwezo wa kucontrol uzalishaji na quality. Sasa mzalishaji mfano wa mahindi, kama tutakapompa mbolea, tutakapompa viuatilifu, hatutotoa ruzuku katika maeneo haya, maana yake gharama ya uzalishaji itakuwa kubwa, soko halipo au haliko la uhakika.
Matokeo yake mkulima huyu atakata tamaa. Kwa hiyo ushauri wangu, nimesoma mpango ambao umesomwa na Wizara ya Fedha ambao tutaujadili. Ningeshauri katika misingi na maeneo makuu matano ambayo amesema Wizara ya Fedha, eneo la kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu. Hapa wametaja swala la elimu, wametaja swala la maji, wametaja swala la afya. Ningeshauri ni lazima tuweke component ya kilimo precisely wazi kwamba ni eneo muhimu la kufungamanisha uchumi na maendeleo ya watu ili liweze kupata priority, kwa sababu tukianza kulijadili kwa staili hii tutaanza kulitengea fedha tunapokuwa na uwezo. Hili ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni la masoko. Nini ushauri wangu? Tumeanzisha Tanzania Agricultural Development Bank. TADB kuna tatizo la structure kwa sababu TADB iko chini ya Wizara ya Fedha. Bodi ya Mazao Mchanganyiko NFRA na bodi zingine ziko chini ya Wizara ya Kilimo. Kuna swala la marketing ambalo liko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kuna swala la investment ambalo liko chini ya Wizara ya Waziri Mkuu. Ushauri wangu ni lazima kutafutwe njia ya kutengeneza a strategic alliance kati ya hizi wizara zote kwenye swala la marketing ya mazao ya wakulima, ili TADB aweze kufinance bodi ya mazao mchanganyiko. Kama tunaenda kwenye msimu, waweze kuplan nje kuna mahitaji ya mahindi kiasi gani, masoko yako wapi, serikali isihitaji kufinance. TADB au finance wanapokuwa wamepata contract za kuuza mazao nje. Hii itasaidia predictability ya mazao tunayozalisha. Tusipofanya namna hii, Mheshimiwa Naibu Spika, aje kiwanda cha magari, aje kiwanda cha nini, aje kiwanda cha nini, viwanda hivi havito break even, havitoweza kuzalisha kwa sababu sehemu kubwa ya watu haina purchasing power. Hili ni jambo moja. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo nataka nishauri, na mimi niipongeze Wizara ya Fedha. Nimeona kwenye mpango wamesema kwenye uboreshaji wa mazingira wezeshi kwa uendeshaji wa biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima serikalini watu wafahamu kwamba swala la mtu kuchukua shilingi 100 yake kwenda kuiwekeza kwenye nchi au mji, number one ni perception, kwamba ninaamini shilingi 100 yangu nayoenda kuiweka pale iko salama. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, Kariakoo is dead. Na mimi nimpongeze Waziri Mkuu, alienda kukutana na wafanyabiashara wa Kariakoo. Ninawaomba swala la blueprint kama linahitaji mabadiliko ya sheria, leteni tubadilishe. Swala la blueprint kama linahitaji harmonization ndani ya serikali lifanyike. Mheshimiwa Naibu Spika, World Bank wametoa ripoti, wamesema key areas ambazo zinatusumbua sisi Tanzania swala la investment. Moja, kuna utitiri wa kodi ndogo ndogo. Mbili, swala hakuna simplicity kwenye swala la ulipaji wa kodi na tozo. Tatu, wanashauri kuwe kuna simplified system and predictable tax regime. Haya yatatusaidia watu kuja kuwekeza. Lakini jamani, ambalo nataka nishauri, na hapa waheshimiwa wabunge wengine wamesema, leo inaanzishwa task force, inaenda Kariakoo pale inasimama, eti ile task force, Mheshimiwa Naibu Spika, ina polisi hajui kukusanya kodi. Polisi kasomea wapi ukusanyaji wa kodi? Ina TAKUKURU, TAKUKURU kasomea wapi ukusanyaji wa kodi? Ina watu wanasemwa kutoka idara nyeti za serikali, ina watu wa TRA, ina nani? Kundi la watu limekaa pale Kariakoo, Mheshimiwa Naibu Spika, mtu kanunua mfuko wake anaambiwa leta TRA. Ah, hii ni feki. Huyu mtu katoka Kongo, anajuaje kama ile karatasi EFD mashine yake ni feki? Hawezi kujua. Atabebwa, anawekwa Msimbazi kituo cha polisi. Next time Haji anaenda Uganda, anaenda nchi zingine. Hii ni shida. Ni lazima swala la ukusanyaji kodi liachwe mkononi kwa watu waliosomea ukusanyaji wa kodi. Polisi wakafanye kazi yao, TAKUKURU wakafanye kazi yao. Hii ni disincentive. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ukienda kwenye soko letu la hisa, soko letu la hisa Trade volume imeshuka. Imeshuka sana. Share prices za shares zilizoko kwenye soko la hisa zimeshuka. Kwa sababu gani? Sababu ni chache tu. Moja, there is no investors wanaoenda kununua na kuuza shares. Wanaoenda kununua shares, watu wameshikilia shares zao. Mbili, maana yake hakuna surplus, hakuna fedha za ziada ambazo watu wanataka kuwekeza. Tatu, kunakuwa na unpredictability. Kwa hiyo tusipofanya haya mambo kuwa na sera ambazo ziko predictable katika swala la investment, hatuwezi kuamua, hatuwezi kuondoka hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mwisho ambalo nataka nishauri. Leo tumewekeza sana kwenye ndege. It is very good. Na mimi nataka niseme uwekezaji wa ndege it is not for itself. Lakini uwekezaji wa ndege ni means to drive other sectors. Tumewekeza kwenye ndege, tunajenga viwanja vya ndege, na mimi ni mshauri waziri wa fedha. Waziri wa fedha ni lazima uwasainishe tourist, wa Wizara ya Tourism performance agreement kwamba wanakuongezea tourist kiasi gani kurudisha investment uliyoifanya kwenye ndege. Lazima, kwa sababu hizi ndege ambazo tumewekeza, tunajenga viwanja vya ndege kwa kasi sana, tunafungua nchi yetu, ni lazima tuweze kupata return kutokana na hii investment. Na investment hii hatutaki tuone ATCL. Na mimi kwanza niseme tu wanasiasa, hebu nitajieni Africa airline gani ina make profit? Hakuna. Hakuna, they are making loss. It's not true. Na Mheshimiwa Naibu Spika, African Development Bank wamepredict airline sector Africa globally ita make 3 million US dollar loss zote. Sasa hizi airlines zinafanya nini? Zinakuwa ni feeder za sekta zingine. Kwa hiyo ni lazima hizi sekta zingine tuzitengenezee utaratibu wa kujua kwamba tumewekeza shilingi 100 kwenye ndege, wao wanaleta shilingi ngapi. Tusiseme tu tuna Bombardier, tuna Dreamliner, tuna nini. Ni lazima hizi ndege zitusaidie kukuza sekta zingine. Mwisho, tunajenga reli. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niseme hapa, nilisikitika sana. Tanzania imewekeza sana Kongo kwenye usalama. Usalama wa Kongo. Tumewekeza sana. Wa askari wetu wamepoteza maisha yao. Sisi, rais wa Kongo kaapishwa. Nilikuwa nafuatilia. Wawakilishi wetu kama nchi wametua, wameenda kwenye kuapisha, wamegeuza. Kenya katua rais wa pale na delegation ya wafanyabiashara 40, 60, wamekaa kusaini mikataba. Kesho yake kaondoka. The first visit ya rais wa Congo is Kenya. And you know what? Wamesaini makubaliano ya Kenya itaenda kutrain civil servant wa Congo. This is a forex. Katoka pale CEO round table zilizofanyika Rwanda, kaenda Kigali 3 days. Ni shauri serikali, ni lazima tuwe business oriented. This is very important. Bila ya hivyo waziri wa fedha hapa atakuja kudondoka na pressure, tunaomba maji, tunaomba nini, tunaomba. He cannot do anything. Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru.